Info Channel. Subscribe now.
Yes bana, leo ni siku ya nne toka taarifa za kuporomoka jengo kutoka kule maeneo ya Kariakoo jijini Dar es Salaam kuweza kusambaa kupitia mitandao ya kijamii na huku kuripotiwa taarifa mbalimbali kuhusiana na ule uokoaji ambao ulikuwa ukiendelea. Lakini kwa siku ya jana tunafahamu moja ya jambo ambalo lilikuwa likiendelea kupitia viwanja vya Mnazi Mmoja jijini Dar es Salaam ni kuhusiana na kuaga miili ya wale ambao walifariki dunia kutokana na ajali hiyo hapo ambayo iliweza kutokea siku ya Jumamosi majira ya saa 2 asubuhi. Tunafahamu miili ya watu takriban 13 ambao walifariki dunia kutokana na ajali hiyo hapo siku ya jana iliweza kuagwa kwa pamoja kupitia viwanja vya Mnazi Mmoja jijini Dar es Salaam. Lakini tunafahamu bado taratibu za uokoaji zikiwa bado zinaendelea kupitia maeneo ya Kariakoo jijini Dar es Salaam, na moja ya jambo kubwa ambalo sasa hivi linaonekana kuendelea kwa kubwa zaidi kupitia mitandao ya kijamii ni mwitikio wa watu maarufu ambao wamekuwa wakijitokeza siku hadi siku kupitia maeneo ya Kariakoo kwa ajili ya kuwafariji, lakini pia kutazama jinsi ambavyo hali ya uokoaji inavyoendelea kupitia eneo hilo hapo ambalo bado inasadikika kuna watu ambao bado wapo chini na wanaendelea kufanyiwa taratibu za kuweza kuokolewa. Moja ya mtu maarufu ambaye amezua gumzo kupitia mitandao ya kijamii ni Hassani Mwakinyo Champion. Tunafahamu hapa anapatikana kupitia ule ulimwengu wa masumbwi ndondi. Tunafahamu ni bondia kutokea nchini Tanzania, ambapo video klipu za kwake zikiwa zinasambaa kupitia mitandao ya kijamii zikimuonesha akiwa ni mmoja ya wale watu maarufu ambao wameweza kuguswa na tukio hili kubwa ambalo limewagusa Watanzania wote kutoka maeneo mbalimbali na watu mbalimbali ambao wanaishi nchi mbalimbali ambao wanaonyeshwa kuguswa na tukio hili hapa. Hassani Mwakinyo amekwenda na utofauti kutokana na video zake ambazo zinamuonesha akiwa anasaidia kazi mbili tatu, kama anavyoonekana akiwa ameshika mashine pale na kuhakikisha kwamba wanapasua majabali ili kuweza kuwafikia wale ambao wanasadikika wapo chini kabisa kupitia jengo hilo hapo ambalo limeweza kuporomoka. Hii ni moja ya video ambayo imezungumziwa positive sana na watu mbalimbali, huku wengi wakimpongeza Hassani Mwakinyo kwa moyo wake ambao ameuonesha kwa dhati kwa wale ambao wamekumbwa na mkasa ule pale. Si jambo jepesi kwa mtu kuweza kushiriki katika matukio kama yale pale, na ukizingatia zaidi kutokana na ugumu wa kazi ile pale jinsi ambavyo unaonekana. Lakini Hassani Mwakinyo ameweka umaarufu pembeni, lakini pia ameweka yale mambo ya kimtandao pembeni na kuonekana kwa namna moja ama nyingine kusaidia jeshi la polisi ambalo linafanya kazi kubwa katika kuhakikisha kwamba ndugu zetu wanatoka wakiwa salama bin salmin. Lakini ukiachilia mbali Hassani Mwakinyo ambaye ameonyesha utofauti na ukubwa wa jina lake, lakini pia msanii mwingine ambaye alifanikiwa kujitokeza siku ya jana ni mmiliki wa media ya Crown Media, lakini pia mmiliki wa lebo ya Kings Music ALIKIBA, ambapo jana bwana majira ya usiku naye alikuwa ni mmoja ya wale watu maarufu ambao wameweza kujitokeza maeneo ya Kariakoo. Utafahamu kwamba ALIKIBA naye ni mzaliwa kupitia maeneo hayo hapo ya Kariakoo, lakini pia ni mmoja ya mtu ambaye anaifahamu vizuri Kariakoo. Siku ya jana aliweza kujitokeza na kuwafariji wale ambao ndugu zao wamekumbwa na mkasa ule pale, mkasa mzito kabisa. Lakini ALIKIBA alikuwa anashuhudia juhudi na jitihada ambazo zinafanywa na jeshi la polisi katika kuhakikisha kwamba ndugu zetu wanatoka wakiwa salama bin salmini na kuwatoa hofu wa Tanzania ambao wapo mbali kwamba juhudi ambazo zinafanywa na jeshi la polisi ni juhudi kubwa, so wasikate tamaa kutokana muda wowote ndugu zao watatoka wakiwa hai kabisa. Lakini pia tunafahamu Haji Sunday Manara naye pia aliweza kujitokeza, Abigail Chams, watu maarufu ni kama vile wameitikia kwa pamoja na kuona kabisa kuna haja ya kwenda kwa eneo la tukio kwa ajili ya kutazama jinsi ambavyo jitihada zinavyoendelea.
E bana, mimi naitwa Jackson Jambele, endelea kufuatilia kupitia mitandao ya kijamii Gangana Info Channel ili tukuhabarishe kuhusiana na yale matukio ambayo yanaendelea kuzungumzwa kwa kubwa zaidi kupitia mitandao ya kijamii, ikiwemo kubwa tukio la Kariakoo ambalo linaendelea kuzungumzwa kwa kubwa zaidi kupitia mitandao ya kijamii.